Kwa majina naitwa Dr. Msigaro, nafanya kazi katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma. Ni daktari na ni mtaalamu wa magonjwa ya macho. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu tumefanikisha katika maadhimisho ya World Sight Day kuweza kuwafikia wagonjwa wengi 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 ikiwemo watoto, vijana, wazee na hata wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti. Programu hii tumekuwa tukiifanya miaka yote, sio kwamba ni mwaka huu, lakini tunazidi kuboresha kadri miaka inavyozidi kwenda. Kiufupi, matatizo na changamoto za macho ziko nyingi sana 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 kwa jamii inayotuzunguka. Kuna watu wengine wana matatizo ya kutokuona mbali, wengine wana matatizo ya kutokuona karibu, wengine wana matatizo ya presha ya macho, wengine wana kisukari, wengine wana presha hii ya kawaida ambayo ni kitu ambacho ni hatari sana kwa afya ya macho pia, kwa sababu mtu akiwa na sukari ya kawaida inaathiri pia uono wake. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanazaliwa pia na matatizo ya macho direct, ambao tu ndio ile tunaita congenital. Kwa hiyo wote hao tumewafanyia screening, na pia kuna watu wenye mtoto wa jicho tumewafanyia screening. Katika kufanya screening yetu tumebaini vitu vingi sana. Kuna watu wengine wana matatizo ya macho tangu kuzaliwa, lakini huwa hawana tabia za kusema kufika hospitalini au kufika kituo chochote ambacho kinatoa huduma za macho, hasa hospitali zetu hizi za rufaa za mikoa na hospitali zingine kubwa au kliniki kubwa, hawana tabia hiyo ya kufanya check up. Kwa hiyo tumegundua kwamba kwa eneo letu hii, hasa mkoa wetu wa Dodoma, changamoto za macho ni nyingi, ni nyingi sana, na watu pia bado hawana uelewa au elimu haijawafikia kuhusiana na kufanya check up ya macho. Hivyo sisi kwa kuendeleza kuelimisha jamii kwa kampeni yetu ya mwaka huu World Sight Day, kukituki, kumaanisha kuzuia matatizo ya macho, kukinga, kutunza na kipaumbele kwa magonjwa yote ya macho, whether yanayoambukia, yale ya kuzaliwa nayo au ya kurithi na mengine yanayo. Shughuli hii ya kufanya screening ya macho tumeianza tangu maadhimisho ambayo ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 10. Tulikuwa tunafikia vituo mbalimbali kijijini, zahanati vijijini, lakini sasa hiki ni kilele ambacho tumekuwa na siku mbili, tarehe 17 na tarehe 18, ambapo ndo kilele kabisa cha maadhimisho haya ya siku ya afya ya macho duniani. Sisi kama wataalamu wa afya ya macho siku zote tumekuwa tukihamasisha na kutoa elimu juu ya wananchi wetu kwamba wanatakiwa kufanya check up, haijalishi una matatizo ya macho au hauna, kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja, kwa sababu kuna matatizo mengine yanakuja kwa lifestyle kadri inavyoendelea. Kwa hiyo tumejaribu sana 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 kuwahamasisha waweze kufanya check up. Ukizingatia pia kuna tatizo la pressure ya macho. Pressure ya macho kuna baadhi ya aina hazina kabisa dalili. Kwa hiyo mtu atajisikia tu mimi nina amani, niko vizuri, naendelea na maisha yangu, naendelea na shughuli zangu, lakini kumbe ana pressure ya macho na hajui kwa sababu hana attendance ya kufanya nini? Check up ya macho. Na ndio maana tunawashauri sana ni vizuri kufanya nini check up ili wafike. Atakapofika, atakapoonana na daktari mtaalamu wa aina yote ya macho, ndipo sasa atakuja kujua aha, kumbe ana changamoto hiyo ya pressure ya macho na kuanza matibabu haraka, kwa sababu pressure ya macho ni hatari sana, inahatarisha afya, upofu na mpaka kifo. Yes. Kwa mkoa wa Dodoma kwa asilimia 78 mpaka 80, kwa sababu mkoa wa Dodoma una changamoto nyingi sana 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 za matatizo ya afya ya macho, ukizingatia ni ukanda wa jangwa. Yes, upepo sana, vumbi sana, lifestyle ya sisi wananchi wenyewe, kwa hiyo inakuwa ni riski sana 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 kwa matatizo ya afya ya macho yote tu kwa ujumla, trachoma, ndo glaucoma yenyewe, hiyo pressure ya macho na matatizo ya uono mengi ya aina tofauti tofauti.
Naitwa Raymond Bernard, mimi ni coordinator wa mradi huu wa kupima macho. Actually mradi huu ni mradi ambao umeandaliwa na wadau wa macho wa mkoa wa Dodoma, na lengo hasa lilikuwa ni kuwalenga madereva na wa mkoa, lakini pia na wananchi ambao nao wana shughuli zao katika mkoa huu. Tulianza shughuli zetu jana. Tulipata idadi ya watu sio wengi sana kwa sababu walikuwa bado hawajapata taarifa, Lakini baada ya kupata taarifa walijitokeza na hadi leo tunaendelea nao kama unavyoona. Na lengo kuu lilikuwa ni kwamba kuwashauri na kuwaelekeza jinsi ya kutunza macho. Na hii ni katika dhama ya kuadhimisha siku ya macho duniani. Kikubwa hasa ni watu kukosa ufahamu wa kulinda macho yao. Na tulikuwa tunajaribu kuangalia na madereva, kuna watu wametoa changamoto nyingi kwamba wanapata hata ajali za usiku, lakini hawajajua shida ni nini. Shida ni wanapata madhara ya mwanga. Kwa yale madhara ya mwanga wanapokutana na madereva wenzao wanapomurikia, basi mtu anashindwa kuona, hatimaye inapelekea kupata ajali. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tumegundua, lakini pia kutokufahamu sehemu husika za kutoa huduma za macho. Mara nyingi ndio maswali mengi wako wanauliza tunaenda wapi. Kwa hiyo mimi nafikiri hizo ndio changamoto kuu ambazo tumeziona za watu hapa. Mwitikio wao ni mzuri, nimeona mwitikio wao ni mzuri. Yes. Lengo ni kufikia watu wote, na tunafanya hapa kwa mjini, lakini mara nyingi tunafanya pia hata vijijini. Lakini lengo ni kufikia watu wote sehemu zote ambapo walipo. Wito wangu ni kwamba elimu ya macho inapaswa kutolewa si mahospitalini tu, lakini pia sehemu mbalimbali, ikiwa sehemu zao za kazi, lakini mashuleni, sehemu ambayo watu wapo, kwa sababu wengi hawafahamu na hawafahamu kwamba macho yao sasa hivi yanaharibiwa sana sana na utandawazi, TV, simu hizi ndo zinaua sana macho. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sasa kwa serikali, nafikiri kuna uhitaji mkubwa sana wa kutoa elimu hii kwa watu wote, na si tu kwenye mahospitali, yani watu wapate elimu hii ikiwezekana hata kwa ngazi ya mtaa. Tukienda mtaa kwa mtaa, basi nafikiri hiyo inaweza ikasaidia.
Asanteni kwa huduma ya macho. Nimekuja hapa, mimi ni mama lishe wa jengo hili stendi ya mkoa. Nashukuru kwa huduma niliyopata. Nimepimwa mimi macho, nimekuta macho yangu si mabaya sana, ila nimeambiwa niepukane na mambo ya wanja, vumbi. Nikawa nimemleta na mwanangu pia, amehudumiwa, wamempima, wamemkuta ana hitilafu kwenye macho. Kwa kweli huduma zao ni nzuri. Pia wameniambia niende, wako maeneo ya Nyerere Square. Ndio nimeambiwa pale punguzo lao la bei, labda miwani shilingi 50,000. Punguzo lao kwa mwanafunzi ni 25,000. Nashukuru nikipata msaada huo nitakuwa nimefanikisha kwa mwanangu ni mwanafunzi. Nashukuru kama sisi tusiotoka wametufanyieni wepesi kwa kutuletea hizi huduma hapa. Huduma zao ni nzuri, nashukuru.
Naitwa Mnose Mwaipungu, ni mkazi wa Makulu, Dodoma hii. Kwa kweli mimi nimeshukuru mpango wa kuja karibu na makazi yetu ya kazi. Nimekuja hapa kucheki afya ya macho yangu. Kwa kweli huduma niliyoipata ni huduma nzuri. Nimefurahi kitendo cha kutembelea karibu na sehemu wanapofanya kazi watu, kwa sababu tunakuwa busy muda mwingi. Tatizo likikupata kufuatana na shughuli zako, kwenda kukaribia eneo ya huduma ya afya ni ngumu kwetu sisi kwa kazi jinsi zilivyo. Kwa huduma, yani kuipata huduma kwenda kwa mfano kama macho na mimi mara nyingi macho huwa yananisumbua, lakini kwenda kuikaribia sehemu ya huduma ya macho ni ngumu kufuatana na shughuli zangu. Kwa kweli kitendo cha kuja karibu na sisi kwa kweli ni kitendo kizuri, na nimepata ukarimu kabisa jinsi walivyotupokea. Nimefurahi, wamenipokea vizuri, hakuna gharama zozote, sijatoa chochote. Nimepewa karatasi bure, fomu ile ya kujaza afya yangu ya macho. Nimeenda, nimeona hudumu, wamenihudumia vizuri kwa kweli. Kwa kweli nimefarijika. Hata macho yalikuwa yanasumbua sumbua, lakini kufuatana na jinsi matokeo walivyonipa matokeo yangu, jinsi afya ya macho inavyoendelea, nimefurahi. Nimefurahi kwa kweli.